Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baada ya rais wa Mali kutangaza kujiuzulu kufuatia kukamatwa na wanajeshi, je, nini hatma ya taifa hilo? Kama alivyoahidi jana, tunazungumza na Inspekta Jenerali wa Polisi wa Tanzania kuhusiana na kusimamishwa kwa shughuli za kifedha za taasisi ya haki za binadamu nchini humo. Katika siku ya kuadhimisha siku ya wafanyakazi wa misaada duniani, tunatazama changamoto wanazokabiliana nazo hasa katika mataifa yenye migogoro. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mali imesimamishwa kwa muda wanachama wake kutoka katika Muungano wa Afrika kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika jana. Muungano wa Afrika pia unataka Rais Ibrahim Boubacar Keita ambaye amelazimishwa kujiuzulu baada ya kukamatwa na wanajeshi kuachiliwa huru. Bado haijabainika haswa nani anayeshikilia hatamu za uongozi kwa sasa katika taifa hilo. Wanajeshi waliopindua serikali wamesema wanataka kuunda serikali ya mpito itakayoongozwa na raia na kuandaa uchaguzi mpya katika muda wanaosema hautakuwa mrefu. Esther Kahumbi anatusimulia zaidi.
Ndivyo hali ilivyo Bamako, Mali, tofauti na hali siku za hivi karibuni ambapo barabara hizi zilikuwa zinafurika waandamanaji. Leo asubuhi zilikuwa kimya. Anga na mipaka ya nchi imefungwa na makataa ya kutoka nje kati ya saa 3 na saa 11 alfajiri imetangazwa. Jana wanajeshi waasi wa Mali waliwakamata viongozi wa Mali kutoka ikulu jijini Bamako. Ndani ya gari hili ni Rais Ibrahim Boubacar Keita na Waziri Mkuu Boubou Cissé. Baada ya saa chache, rais alitangaza kujiuzulu kwake.
Si aujourd'hui,
Iwapo sehemu ya vikosi vyetu leo wameridhika kuona kwamba uongozi wangu ufike kikomo
de conclure que cela devait se terminer par leur intervention,
kwa wao kuingilia kati, je, nina lingine la kufanya?
ai-je réellement le choix?
Sitaki damu imwagike ili mimi kuendelea kubaki madarakani.
Mali inajipata katika hali hii baada ya miezi ya msukosuko wa kisiasa uliotajwa kuwa mbaya zaidi katika miaka ya hivi karibuni. Muungano wa vyama vya upinzani na wanaharakati waliitisha maandamano mwanzoni mwa mwezi Juni wakimtaka Rais Keita kujiuzulu. Kundi hilo lilimlaumu Keita na serikali yake kwa kile walichosema kuwa vurugu mbaya zaidi za kijihadi kuwahi kushuhudiwa nchini, vita vya kikabila na kudorora kwa uchumi. Rais na serikali yake walilazimishwa kujiuzulu katika hali sawa na ile ya kuondolewa kwa Rais Amadou Toumani Touré mwaka 2012.
Non, on ne s'attendait pas du tout à ça.
Tangu jana asubuhi, raia wote walikuwa hawako upande wa rais. Tulitaka jeshi liingilie kati na kumaliza yaliyokuwa yanaendelea.
Wanajeshi walioipindua serikali wamesema lengo lao ni kurejesha utulivu na kusimamia muda wa mpito utakaohakikisha uchaguzi katika muda usio mrefu.
L'horreur est devenue le quotidien du Malien.
Maisha ya raia wa Mali yamekuwa ya kutisha.
Les Maliens sont devenus des réfugiés dans leur propre pays, en proie à toutes les difficultés existentielles.
Wamekuwa wakimbizi katika nchi yao, wakipitia aina yote ya tabu. Wizi wa kimabavu umekuwa wa kawaida.
Le banditisme de grand chemin, braquage et vol à main armée osé, le terrorisme et l'extrémisme détruisent la cohésion sociale.
Ugaidi unatatiza umoja wa jamii. Uongozi mbaya na kufadhaika kunakotokana na haya kumesababisha raia wa Mali kupoteza matumaini ya siku za usoni.
Hatua hii imekosolewa na Muungano wa Afrika na pia Ufaransa, mkoloni wake wa zamani, ambayo bado ina kambi ya wanajeshi nchini humo. Kuna wasiwasi kwamba tukio hili huenda likaathiri eneo hili la Sahel ambapo kundi la Islamic State linaendelea kukita mizizi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana kujadili tukio hili. Esther Kahumbi, BBC.
Na mtende Nairobi sasa tuzungumze na raia wa Kenya ambaye amerudi hivi majuzi tu kutoka Bamako, anaishi na kufanya kazi katika jiji hilo la Bamako, mji mkuu wa Mali. Michael Arunga, karibu sana bwana Arunga. Umerudi Nairobi si muda mrefu, unafanya kazi na umekuwa ukiishi Bamako kwa muda. Tangu umerudi umewasiliana na marafiki zako na watu ambao ulikuwa ukifanya nao kazi na wanasema hali ikoje?
Nimeongea nao kwa muda wa jana, hasa niliwapigia simu nilipotambua kwamba kumekuwa na mabadiliko ya serikali, coup d'etat.
Nimeweza kuwapigia simu pia leo. Jana kulikuwa na watu walijumuika kwenye mabarabara kushangilia na kuwa katika hali ya furaha. Lakini leo kumetulia. Nimepigia wenzangu wa Kenya waliko upande wa Gao na Sevare katika kati ya Mali, na wameniambia kwamba kumetulia, lakini kumekuwa na furaha kwa sababu nimeishi kule kwa muda wa mwaka mmoja, na kwa muda huu kumekuwa na maandamano na maandamano wakijaribu kutetea kwamba rais aweze kung'atuka. So ni furaha kwamba watu wengi wamefurahia kwamba ameweza kutoka.
Naam. Kwa hiyo umekaa kwa mwaka mmoja, wakati vuguvugu lile la maandamano likiendelea, ni wakati gani ulihisi sasa hapa inabidi niondoke?
Ilifika mwaka jana nilienda kule ili kuweza kushughulikia mambo ya humanitarian crisis ambayo ilikuwa pale hivyo. Kulikuwa na mambo ya jihadists na kadhalika, kuweza kuvamia watu, kuna mambo ya camps na kadhalika, na niliweza kuenda kule ili kuweza kuwasaidia hasa mambo ya mawasiliano. Lakini mwanzo wa mwaka huu ikifika upande wa March, corona nayo ikaenea upande wa Mali kila wakati. So nikaingia pale hivi niweze kusaidia kutetea hasa mambo ya ugonjwa ili tuweze kuzuia kuweza kuenea kila wakati. So vile ilipofika mwezi jana na tukakuwa na maandamano kuvamia pale hivyo watu wakiwa kwenye streets na kadhalika, nikaona kwamba maisha yamo hatarini. Niko pale Bamako na nimeweza kuona jinsi wenzangu walivyokuwa wakiongea na kuwa kwamba ni afadhali niweze kurejea nyumbani.
Bwana Arunga, ukitizama Rais Ibrahim Boubacar Keita mwaka juzi tu 2018 alishinda uchaguzi kwa kishindo, na sasa hivi wananchi wamegeuka, wanasema hawamtaki. Unavyozungumza na watu ambao unafahamiana nao Mali, kitu gani kimebadilika?
Unajua kwamba wenzangu wamekuwa wakiteta kwamba maisha kidogo yamekuwa ya duni. Kuna mambo ya afya, hawana afya bora, kuna mambo ya umaskini, kuna mambo ambayo yalihitajika kuweza kushirikia. Kuna kiongozi wa upinzani ambaye alitekwa, alienda kufanya kampeni kule upande wa Timbuktu na akatekwa. So watu wamekuwa wakiteta kwamba kuna hali isiyo ya usalama na ni muhimu kwamba rais aweze kushughulikia mambo haya. Tulipokuwa na maandamano ya mwisho, nilipokuwa kule Bamako, walichagua wa viongozi waende kwenye State House waweze kuuliza rais aweze kuwasikiza, wamuombe kwamba kama ameshindwa aweze kung'atuka, lakini aliwatimua, na hao ni viongozi wa kidini ambao wameheshimika, na walirudi pale kwenye crowd ambayo ilikuwa ina demonstrate na kuambia warudi manyumbani. Nafikiria kwamba hakuwa in touch na reality mashinani, na watu wengi walikuwa wamechoka naye.
Nashukuru sana Michael Arunga ambaye amerejea Nairobi kutoka Bamako. Shukran sana na asante sana kwa muda wako kuweza kuzungumza nasi kuhusiana na yanayoendelea nchini Mali. Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili kuona yanayotokea nchini Mali baada ya jeshi kuchukua hatamu. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waendesha mashtaka nchini Ujerumani wanasema dereva aliyegonga magari kadhaa kwenye barabara kuu mjini Berlin alikuwa akifanya shambulio la makusudi. Watu 6 walijeruhiwa. Mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 30 kutoka nchini Iraq amekamatwa. Watu walioshuhudia wamesema alikuwa akipiga kelele zinazoashiria itikadi kali, ingawa wachunguzi wanasema pia wanatazama hali yake ya kiakili. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko ameliambia baraza la usalama la nchi hiyo kuwa ametoa amri kwa wizara ya mambo ya ndani kumaliza vurugu nchini humo ambazo zimedumu kwa siku 10 kufuatia matokeo ya uchaguzi. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamesema kwenye mkutano wao wa kielektroniki kuwa hawatambui matokeo ya uchaguzi na wataweka vikwazo kwa wote waliohusika na wizi wa kura na kubana maandamano ya amani. Zaidi ya watu 100,000 wamehamishwa kutoka kwenye makazi yao kutokana na mafuriko makubwa nchini China. Jimbo la Sichuan sasa limeanzisha shughuli ya uokoaji ya kiwango cha juu. Watu wa kujitolea wamekuwa wakitumia magunia ya mchanga kujaribu kuzuia sanamu kubwa la Buddha ambalo ni eneo la hifadhi ya dunia la UNESCO, huku maji yenye matope yakifika kiwango ambacho hakijawahi kuonekana tangu mwaka 1940. Wafanyakazi wa misaada wanakabiliwa na changamoto nyingi, hasa wafanyakazi wa misaada wa taifa, wale ambao wapo mstari wa mbele Kwa kawaida wanakabiliwa na mashambulio mbalimbali kama vile kupigwa, kunyang'anywa mali zao, kutekwa na hata wakati mwingine kuuawa. Changamoto hizi zimedhihirika sana nchini Somalia. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Abshiro bado yuko katika mshtuko. Amehuzunishwa sana na mauaji ya mpwa wake na marafiki zake mwezi Mei mwaka huo. Mpwa wake Abdulaziz Abdulkadir Mohamed alikuwa ni daktari na mfanyakazi wa mashirika ya misaada. Alitueleza kuwa alimkuza na kumlea katika hali ngumu, kwani alikuwa ni yatima.
Cabdicasiis
Mpwa wangu ni miongoni mwa wafanyikazi 8 vijana ambao wametekwa nyara. Sisi ni masikini na tuliwalea watoto wetu katika hali ngumu. Hasa mimi nilimlea mtoto wa kaka yangu peke yangu. Kaka yangu aliuawa na wababe wa kivita wakati huo alikuwa na umri wa miaka 11 tu. Alianza shule na alikwenda chuo kikuu. Alifanya kazi na kujilipia ada chuo kikuu. Alipomaliza masomo yake, hatimaye alianza kutusaidia kifedha. Halafu wakamuua.
Agoontinimuu ku soo koray, agoontinimuu ku waxbartay.
Abdulaziz alikuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya COVID-19. Alikuwa kijana ambaye ameacha mke na watoto. Alipenda sana kuisaidia jumuiya yake. Kwa bahati mbaya, yeye na wenzake walitekwa nyara walipokuwa kazini na waliuawa hatimaye. Alikuwa miongoni mwa madaktari 8 wakifanya kazi na taasisi ya Samsam eneo la mbali kilomita 30 kusini mwa Mogadishu. Huko alitoroshwa na kuuawa pamoja na wenzake. Huyu hapa tena Abshiro, machozi yakimtiririka kutokana na kifo cha mpwa wake.
Maalintii 27-kaa la qaaday, dhurwaayahaa loo waray,
Tarehe 27 Mei walituelezea kwamba mpwa wangu na wafanyikazi wengine wa misaada walitekwa nyara baada ya mlipuko kutokea katika eneo lao. Baada ya siku moja walituelezea kuwa waligundua miili yao katika shamba moja.
maalintii.
Serikali ya Somalia inasema bado inachunguza mauaji hayo, ikisema kuwa yalifanywa na watu wasiojulikana, lakini itachukua hatua dhidi ya wahalifu hao pindi uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Kwa jumla, Somalia ina viwango vya juu vya ghasia dhidi ya wafanyakazi wa misaada duniani. Mamia ya waathiriwa wameathiriwa na aina mbalimbali za ghasia, na wafanyakazi wa misaada wanaishi kwa hofu. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Polisi nchini Tanzania imesema inachunguza mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kutaka kubaini uhalali wa miamala ambayo imekuwa ikiingia kwenye akaunti za benki za mtandao huo. Mtandao huo THDRC umesitisha shughuli zake baada ya polisi kufunga akaunti zake za benki wiki hii. Mratibu wa mtandao huo Onesmo Olengerumwa amehojiwa na polisi katika upelelezi unaoendelea. Hiyo ni kwa mujibu wa polisi. Mratibu huyo pamoja na wafanyakazi wengine wawili wa mtandao huo wako nje kwa dhamana. Taarifa za mapema zimedai kuwa kuhojiwa huko kunahusiana na taasisi hiyo kutowasilisha mikataba yake ya wafadhili katika mamlaka za Tanzania. Awali pia kulikuwa na mkanganyiko kwenye mtandao huo wa kwa nini polisi wamefunga akaunti hizo za benki na pia mamlaka walionayo polisi kufanya hivyo. Mkuu wa polisi wa Tanzania ni Simon Sirro amenieleza sababu za kusitisha shughuli za kifedha za taasisi hiyo.
Ya sababu kubwa Kikeke, tunafanya uchunguzi tulipata taarifa kwenye tarehe 2 mwezi wa 8 tulipata taarifa kwamba kuna miamala ambayo inaingia kwenye account fedha nyingi. Sasa ukiangalia tuna kitengo chetu kinahusika na mambo ya fedha haramu. Kwa hiyo baada ya ufuatiliaji benki tukaona kweli kuna fedha zimeingia nyingi, ukianzia Januari 2019 mpaka sasa huu mwezi wa 8 takriban bilioni 6 zimeingia kwenye hiyo account. Kwa hiyo tukataka kujua hizo fedha zisije zikawa ni haramu, na zisije zikawa ni haramu, lakini kikubwa zaidi zisije zikawa zimekuja kwa nia ovu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumekusanya dokumenti zote za miamala ya hizo fedha na tunafanya mahojiano na kwa mujibu wa kanuni za zilizopo ndani ya jeshi la polisi tuna mamlaka ya Ya kusimamisha akaunti isioperate wakati tunafanya uchunguzi kwa siku 14, na baada hapo kama tutaendelea na uchunguzi basi tutakwenda mahakamani ili waweze kutoa amri ya kuendelea kufunga zile akaunti.
Kwa hiyo sasa hivi Kamanda Sirro, ni kwamba hili ni swala la jinai kabisa, sio?
Uchunguzi ndio utakuja kubaini sasa, kwa vile tumefungua jadala la uchunguzi, tukichunguza ndio tutaweza kubaini kwamba kesi ni swala la jinai au ni swala ambalo waliotupa taarifa labda kuna fitina fulani. Kwa hiyo baada ya uchunguzi ndio tutaweza kubaini ukweli wa jambo, na kama litakuwa ni la jinai, waliohusika, manake mratibu tumemhoji, ameeleza vizuri sana. Kwa hiyo tunatafuta ushahidi, lakini kikubwa zile document tunazipitia, tukiona kwamba kuna kosa la jinai tutapeleka mahakamani, lakini tukiona kwamba hakuna kosa la jinai basi tutafungua akaunti na wataendelea na shughuli zao kama kawaida.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa hakuna mtu yeyote ambaye ameshtakiwa, ni uchunguzi ambao unaendelea, sio?
Mpaka sasa hivi Kikeke amehojiwa tu huyo mratibu na dokumenti mbalimbali, vielezo mbalimbali vimekusanywa, zimekujaje, lakini pia tumetaka kujua kwake fedha zimekuja kwa lengo gani. Lengo ni kuhakikisha kwamba si kawa ni zile fedha haramu ambazo zinaweza kutumiwa na watu wabaya. Unajua sasa hizi tuna changamoto ya mambo ya ugaidi na nini. Kwa hiyo ni swala kujiridhisha, kujua ukweli wa hizo fedha na uhalali wa hizo fedha.
Lakini Kamanda Sirro, ukitizama taasisi hii inasema wazi kabisa inashughulika na mambo ya haki za binadamu.
Sasa ndugu yangu, wanaweza wakasema hivyo, lakini huwezi kujua lengo ni nini. Wanaweza wakasema hivyo, unajua binadamu ni binadamu Kikeke. Inaweza kwamba ni hivyo lengo lao, lakini binadamu kama binadamu wanabadilika. Kwa hiyo ni swala la sisi kujiridhisha kuona, je, hizo fedha kweli zimekuja kama wanavyokusudia, kama taasisi ilivyokusudia, au zimekuja kwa lengo lingine tofauti.
Kwa swala lingine ambalo halihusiani na swala hili la THRDC, Tanzania inaelekea kwenye uchaguzi na tumeona hivi karibuni kumekuwa na matukio kadhaa hasa ya kuchoma moto ofisi kadhaa. Tumeona Arusha kuna ofisi moja ya upinzani ilichoma moto na Mbeya nadhani. Polisi wanasemaje kuhusiana na matukio haya? Mmepata taarifa zake na jibu lenu ni nini?
Tunafanya uchunguzi ili kuweza kuona kama ni tukio la kupangwa au ni matukio kama tukio mengine ya kuchoma, na kama ni tukio ambalo sio la kupangwa na limefanywa kwa nia ovu, uchunguzi utatupa ukweli. Na kama tutabaini kwamba kuna kikundi cha watu au mtu fulani amehusika na hilo, basi sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba bado tunachunguza kuona hayo matukio, nani kafanya na kama wapo wamefanya kwa nia gani, tuwatafute, tuweze kuwapeleka kwenye vyombo vya dola.
Na pengine kabla sijakuacha, tunavyoelekea katika uchaguzi wa Tanzania, unawahakikishia vipi usalama wananchi wa Tanzania na pamoja na wanasiasa tunavyoelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu kumekuwa na matukio unasikia ya watu kutekwa pengine?
Ya, ni kuhakikisha kwamba tumejipanga vizuri sana, na hata leo tulikuwa tuna mkutano, tulikuwa tuna kikao na watu wa siasa, watu wa dini. Kwa hiyo kimsingi tumeweka mikakati ya pamoja na sisi wenyewe tumejipanga vizuri na vyombo vyote vya ulinzi na usalama tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa wa amani na utulivu. Na Kikeke, nikuambie sisi Watanzania kama unavyojua hatutaki vurugu. Watanzania wengi hawataki vurugu, wanataka amani. Na swala la ulinzi na usalama au usalama wa nchi unategemea wananchi wenyewe pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kimsingi tuko vizuri na naamini kabisa kwamba jinsi ulivyojipanga uchaguzi utapita, kwa sababu nilikuwa nawaambia hata leo maisha yataendelea baada ya uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi usije ukawagawa Tanzania, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo mataifa mengi yanatamani kuja kuishi. Kwa hiyo ninaamini tutakwenda vizuri na uchaguzi utapita salama.
Inspekta Jenerali wa Polisi wa Tanzania Simon Sirro akizungumza nami. Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London, uko nami Salim Kikeke. Serikali ya Tanzania imesema mambo kadhaa yamefanyika katika sekta ya madini ikiwemo kuimarishwa kwa mifumo ya kisheria na kitaasisi pamoja na ujenzi wa ukuta wa Mererani ambao unadaiwa kuleta mapato zaidi kwa serikali yanayofikia wastani wa shilingi bilioni 2.1 kwa mwaka jana. Katika kipindi cha miaka mitatu tangu kujengwa kwa ukuta huo wa Mererani, kwa mara ya kwanza katika historia ya uchimbaji madini ya Tanzanite, mawe matatu makubwa yamepatikana katika mgodi wa mchimba madini mdogo Laizer Saniniu ambayo serikali iliyanunua kwa thamani ya takriban shilingi bilioni 13. Mwandishi wetu Abubakar Famau ametembelea eneo hilo na kutuandalia taarifa hii.
Rais Magufuli alipoingia madarakani mwaka 2015 alitoa amri kwa jeshi kujenga ukuta utakaozunguka mgodi wa Mirerani wenye urefu wa kilomita 24. Lakini tangu kujengwa kwa ukuta huo yapata miaka mitatu hivi sasa, serikali inasema kipato kimeongezeka baada ya kudhibiti utoroshwaji wa madini. Katika kipindi cha miezi miwili, mawe matatu makubwa kabisa katika historia ya Tanzanite yamepatikana na kununuliwa na serikali. Wakati wengine wakisherehekea mafanikio hayo, baadhi wametumia fursa hiyo kuelezea manung'uniko yao.
Serikali iliwaamrisha wamiliki wa migodi kwamba watulipe mshahara, lakini wenye migodi wakasema sisi mheshimiwa, hatutaweza kulipa mshahara ila tutaweza kuwalipa 10%. Mheshimiwa Rais akakubali kwamba haya basi mtakuwa mnalipa 10%. Lakini tunashangaa sisi tunaenda fronti, tunachoronga, tunafanya kazi ngumu, lakini cha kushangaza asilimia zetu 10 kuwa kama vile ni deni.
Wakati wa kukamilika kwa ujenzi wa ukuta mnamo mwaka 2018, Rais wa Tanzania John Magufuli amesema takriban asilimia 40 ya Tanzanite iliyokuwa inapatikana ilikuwa inapotea kutokana na utoroshaji, hivyo kuikosesha serikali mapato. Hivi sasa serikali inasema mapato yameongezeka na kufikia takriban dola milioni 1 kwa mwaka. Na ili kuongeza usalama katika eneo hilo, serikali imechukua hatua kadhaa ikiwemo kuweka kamera za CCTV na kufanya ukaguzi.
Tumetaifisha madini ya milioni 18. Na mimi nilikuwa nawaambia jamani, muone aibu. Yaani mtu anakwepa milioni 1.200,000, madini yote yanachukuliwa, na sheria inasema baada ya kuwa umekuwa convicted kwa utoroshaji wa madini, tunapaswa tukublacklist kabisa usifanye biashara ya madini. Hailipi tena kutorosha madini.
Baada ya kujengwa kwa ukuta huu, hivi sasa kumekuwa na ulinzi mkali, hivyo kusaidia kupunguza utoroshwaji wa madini ya Tanzanite na kuongeza pato la taifa. Serikali hivi sasa imeshauriwa kujenga kituo maalum cha maonyesho ya madini ya Tanzanite ili kuwavutia watalii watakaokuja na kuangalia jinsi mawe makubwa ya Tanzanite yanavyoonekana, hivyo kuongeza kipato. Abubakar Famau, BBC Tanzania.
Namna habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, pale kadhalika habari za michezo na makala mbalimbali za kusisimua. Na kipindi hiki pia kitapatikana hapo baadaye katika tovuti hii. Kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu ni kuwa Mali imesimamishwa wanachama wake kwa muda kutoka katika Muungano wa Afrika kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika jana. Muungano wa Afrika pia unataka Rais Boubacar Keita aachiwe huru. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.